Kabla ya kutawanyika kina mama, nachukua nafasi hii kuwahimiza na kuwanasihi kujitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kutoa sadaqat. Kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi kizuri sana. Huu ni msimu wenye rutba, ukipanda kitu kinaota, tena kinaota maradufu. Mwezi wa Ramadhan ni shahrul barakat wa shahru ta'at wal khairat wa tudha'afu fihi al-ujur. Mwezi wa Ramadhani mwezi wenye baraka, ni mwezi wa taa, ni mwezi wa khairat, ni mwezi ambao panaongezwa ujira wa matendo. Wanawake nyinyi jitahidini mpupie kheri katika mwezi huu wa Ramadhani kwenye mambo mbalimbali, ikiwemo kufunga, ibada za as-sala, swala za faradhi, swala za sunna, swala za usiku, qiyamul layli, tarawih. Jitahidini kusoma Qur'ani kwa wingi, soma Qur'ani sana kila unapopata faragha, au tenga muda usome Qur'ani. Adhikri, kufanya adhkari, nyiradi mbalimbali. Unapokuwa nyumbani kwako fanya nyiradi, unapokuwa jikoni kwako unapika, pika na nyiradi. Kuna adhkar almutlaqa, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Hizi ni adhkar mutlaqa, zinasemwa taimu yoyote, mahala popote, kasoro tu chooni na maeneo ya najis. Ukasema la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Adhkar, fanya dua, muombe Allah dua kila unapomaliza kuswali swala ya sunna. Jitahidi, nyanyua mikono yako, muombe Allah, muombe akusamehe, muombe akuhifadhi, akupe mwisho mwema, akuwafikie katika amali za khairat, akukubalie ibada zako, akuhifadhi wewe na familia yako na vipenzi wako. Omba dua. Lakini pia katika mambo ya kheri ya kufanya, na hili ndio lengo langu, jitoleeni mali zenu sadaka. Na alhamdulillah, katika kipindi hichi cha Ramadhan sisi tuna mambo ya kheri tunaendelea nayo. Kuna ujenzi na ukarabati wa misikiti yetu na markazi zetu. Hapo ndio mahali pa kuwekeza sadaka yako. Unawekeza sadaka sehemu ambayo itakufaa wewe katika dunia yako na akhira yako. Sasa jihimizeni huko, mtembee na hela zenu. Mnazo hela, mnazo na vijiakiba vyenu. Wako wanawake wanafanya kazi, wanafanya biashara, wana vipato. Wako mabingwa wa vibati huko, wana majina 10, 15, majina 7, 8. Ukipokea kibati toa sadaka, utapata khairati, utabarikiwa. Nyie mnafahamu dalili nyingi zimekuja kwenye Qur'ani na kwenye sunna za kuhimiza kutoa. Kwa hivyo tunawahimiza mtoe kwa ajili ya khairat. Hili ni jambo la muhimu kulisema. Wanaume wanaminyana kweli kweli, watu wanatoa masha Allah na mambo yanakwenda tunayaona. Nyinyi wanawake msiwe nyuma, nyinyi pia mna nafsi, mtakuja kuulizwa. Basi nadhani haya mmeyasikia. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakunna Allahu khaira.